Mwenyekiti wa bodi Profesa Blandina Mbaga, uongozi wa taasisi yetu hii ya mafunzo ya afya ya Machame, wajumbe wote wa bodi, wanafunzi mnaohitimu, ni furaha yangu kubwa kuwepo pamoja na ninyi asubuhi ya leo kama mgeni rasmi wa mahafali hii ya 10 ya taasisi yetu. Tunamshukuru Mungu kwa kutujalia kuweza kuiona siku hii. Miaka michache kidogo, mahafali kama mawili matatu yaliyopita, sikupata fursa ya kuweza kufika, lakini leo kipekee naona Mungu amependa niwe pamoja nanyi. Nashukuru sana kwa mwaliko, na pili niwapongeze sana sana kwanza uongozi wa bodi, management ya chuo chetu chini ya uongozi wa kaimu mkuu wa chuo, na vile vile nipongeze taasisi zetu zote mbili zilizoko hapa ya hospitali ya Machame chini ya daktari kiongozi pamoja na mkuu wa chuo chetu hiki hapa. Ndugu zangu, nimesikiliza risala hizi kutoka kwa uongozi wa wanafunzi pamoja na uongozi wa chuo chetu. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwamba chuo hiki tangu kimeanzishwa mwaka 1969 kimetoa mchango mkubwa sana, mchango mkubwa sana, sio tu kwa kanisa bali kwa taifa zima, kwa kuelimisha watendakazi hasa wakiwa ni madaktari, matabibu na kwa sasa pia wauguzi ambao wameenda kutumika katika taifa. Taifa letu kama tunavyofahamu lina uhitaji mkubwa sana wa watendakazi wa aina hiyo. Kwa hiyo ni mchango mkubwa. Nimefurahi kusikia kwamba kwa miaka 3 mfululizo wanafunzi wote wa wakufunzi, wanafunzi wanachuo wote ambao wamemaliza mafunzo yao hapa wamefaulu kwa 100%. Kwa hilo natoa pongezi nyingi sana kwa timu nzima ya kwako pamoja na walimu. Hongereni sana kwa kazi nzuri mnayofanya. Ndugu zangu wapendwa, nimesikia kwamba uwezo wa chuo hiki ni kupokea wanafunzi 600. Sasa hivi kuna wanafunzi 373, lakini nimeambiwa kwamba kwa mwaka huu wa masomo utakaoanza mtapata wanafunzi kiasi cha kufikia idadi hiyo, na mimi hilo limenifurahisha sana sana kwamba chuo hiki kinaendelea kujitangaza vizuri na kwamba wengi wanapendelea kufikia hapo. Ni kazi kubwa na mipango mizuri ya bodi ya chuo. Nawapongeza sana mwenyekiti pamoja na uongozi. Naomba muendelee kudumisha sifa ya chuo chetu hiki, na sifa hii ya chuo itatokana na ubora wa mafunzo yatakayotolewa hapa, itatokana na products mtakazotoa za wanafunzi, wauguzi, matabibu watakapokwenda huko kutumika. Wawe ni watu waliopata elimu bora, lakini wawe watu wenye nidhamu na uweledi katika kutumikia wananchi wa nchi hii. Ndio maana katika chuo hiki pia hatuangalii tu performance kwa ajili ya mambo yale ya kitaaluma, tunaangalia pia jambo la maadili. Nipongeze na kumshukuru sana mchungaji mlezi wa wanafunzi hapa kwamba anafanya kazi yake vizuri. Ninaamini hata wahitimu kama mlifuata maelekezo, ushauri wa wachungaji katika eneo hili, mtakuwa mmepata moja au mawili ya kuwajenga kiroho, kuwajenga katika maisha yenu. Neno la Mungu linasema ni heri kuwa na jina jema kuliko kuwa na mali nyingi, kitabu cha Mithali. Naomba vijana wangu ambao mnahitimu sasa, chagua kuwa na jina jema mahali popote utakapokuwa. Jina jema. Mungu atawasaidia, mtafaulu vizuri, na ndio maombi yetu. Hongereni kwa kumaliza mitihani. Tunaomba kwamba Mungu awezeshe kama wenzenu walivyofaulu, na ninyi mtafaulu hivyo hivyo. Hilo wala hatuna mashaka. Ila sasa mtakapokwenda, wewe shika tu neno hili. Ni kipi cha muhimu? Jina jema au kupata mali nyingi? Kwa maana ile msiwe watu wa kupenda kutaka rushwa kutoka kwa wagonjwa, kutaka rushwa, kutafuta njia za mikato. Mungu ana namna ya kuwabariki. Mungu ana namna ya kuwabariki mkiwa waadilifu katika huduma yenu. Naombeeni mkawe baraka katika mahali popote mtakapokuwa, nendeni muwe baraka, na yeye Mungu atawabariki. Tumesikia juu ya risala tena kuhusu kwanza maboresho makubwa sana ambayo yamefanyika ya miundombinu. Na mimi nitumie nafasi hii kuungana na bodi na uongozi wa chuo kuwashukuru sana wenzetu wa CHI chini ya Bwana Bob Keswan. Hakika uwepo wa huyu ndugu yetu hapa na ushirikiano ambao umekuwepo na CHI umeacha na unaendelea kuacha alama ya kudumu katika taasisi yetu hii. Bwana Bob Keswan, nasema asante sana. Nasema asante kwa CHI. Kati ya wanafunzi wanaohitimu nusu, najua wanafunzi 55 kati ya 111 wamepata ufadhili. Hili sio jambo dogo. Naamini kwamba wanafunzi mlioko katika chuo hiki mtatumia fursa hiyo muweze kupata huo ufadhili, na ninyi kwa kusoma vizuri basi muweze kurudisha fadhila zenu au appreciation yenu, kwamba tunatambua kuna watu wamejichanga kwa ajili ya kutuwezesha, moja, kupata mazingira mazuri. Naona mabweni yamejengwa mapya na vitu vingine vizuri, lakini wametulipia hata na ada. Wito kwa wanafunzi mnaobaki, tumieni fursa hii vizuri, tunzeni nidhamu yenu, jifunzeni kwa bidii. Mwisho, niendelee kutoa wito kwa uongozi wa chuo. Sina mashaka na bodi tulionayo chini ya uongozi wa mwenyekiti Profesa Mbaga kwamba mtasimamia vizuri management ya chuo, na asanteni kwa ubunifu ambao mmeweka tayari wa kuanzisha courses mpya. Basi na natakia baraka kwamba muweze kufaulu. Hakuna lisilowezekana kama tukiweka kwenye mipango mizuri na tukifanya kwa bidii na kwa uaminifu. Mwisho ni washukuru sana ninyi nyote ambao mmefika katika mahafali ya siku hii ya leo. Niwashukuru sana wakufunzi, walimu, wanafunzi mliopo, pekee sana bodi kwa Kwa kunialika kuwa pamoja nanyi siku hii ya leo. Pongezi kwa wazazi na wadhamini na walezi kwa kuwezesha vijana hao kuweza kupata mafunzo haya. Hongereni sana vijana wetu, na Mungu awatangulie popote mtakapokuwa, mkatumike kwa bidii.